Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Sasa popote pale ulipo duniani kwa sasa unaweza ukaitazama Friday Night Live, and this is how you do it. Nenda moja kwa moja kupitia browser yako au kupitia application yako ya Facebook, andika EastAfricaTV, lakini kama pia ni browser yako andika www.eatv facebook.com/eatv.tv. Muda huu uende moja kwa moja kwenye post ya mwisho na utaona video ambayo ina stream muda huu. Ni video ya show ambayo inaendelea ambayo iko hewani muda huu ambayo ni Friday Night Live. Nilikwambia nitakuwa niko na mchungaji Komando Mashimo, au unaweza kumuita mchungaji Mashimo kupitia Instagram, anatumia mchungaji Mashimo, na ni miongoni mwa watu ambao wamezungumziwa sana wiki hii. Tuko naye kwenye Friday Night Live. At the same time niko live muda huu na Bill Sepenga, Bill Sepewis, Bill it is what it is.
Yes. Eh, bwana, inakuwaje?
Uko poa jamaa?
Inakuwaje baba?
Unanisoma?
Ah, nakusoma mzee wangu, nakusoma kabisa bwana. Vipi bwana? Tambala kubwa sana. Tupo hapa leo mzee wangu. Au vipi bwana?
Chudad.
Eh bwana, alafu subiri mzee wangu taratibu bwana.
Niko eh?
Au vipi bwana? Kesho siku ya ukimwi duniani mzee wangu. Au vipi bwana? Eh, niko full. Alafu kesho nitaenda Mwananyamala kucheki afya yangu pale. Natamani niweke majibu yangu Instagram kama kina Billnass nani au si mwana FA, mimi sitaki. Mimi nitabaki nayo mwenyewe au bwana, kwa sababu hiyo ni siri za mgonjwa. Au unaonaje mtu kuonesha majibu yake mzee wangu? Hebu niambie kitu chochote baba.
Chudad, of course.
Eh.
World AIDS Day ni kesho, ni siku au naweza nikasema ni mwaka wa 30 huu.
Eh. Yeah.
Tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani.
Kabisa.
Na UNAIDS wameshatoa of course kauli mbiu ya mwaka huu, ijue hali yako, so know your status, wakimaanisha unabidi uende ukapime ili ujue hali yako ya afya.
Mm. Eh. Yeah man. Kabisa.
Na wanasema kwamba kwa mujibu wa utafiti walioufanya wamegundua kwamba wanaweza zaidi kupigana au kusaidia zaidi au kuzuia usambazaji wa virusi vya ukimwi kwa raia wengi duniani kujua hali zao ili kuanza kutumia dawa mapema, na wale ambao wanajua kwamba hawana hivyo virusi basi waendelee kujikinga zaidi.
Eh. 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 Kujikinga mzee wangu.
Na research yao inaonyesha kwamba takriban watu milioni 9.5 duniani wanaishi na virusi vya ukimwi, ila hawajui wanavyo kwa sababu tu hawajapima.
Eh. Eh. Hawajaangalia afya zao.
So research hii pia inaangalia nchi tofauti Afrika, inaangalia nchi tofauti kwenye mabara tofauti duniani, na wana come up na kauli mbiu umeona bana, au kampeni kama hiyo ambayo ni know your status, na unajua status yako kwa kwenda tu kupima.
Mm. Eh. Ndio. Eh. Mm. Kesho mimi nitaijua saa 4 asubuhi Mwananyamala. Na namshukuru Mungu ex girlfriend wangu amenizoesha kutumia mpira. Eh bwana mzee wangu, au vipi bwana? Pima jitambue.
TAC AIDS wametafsiri hiyo kauli mbiu, wanasema ni pima kijana, pima jitambue alafu ishi.
Jitambue. Eh.
Yes, pima jitambue alafu ishi. Sawa,
Afu hata endapo unapima unakuta alafu sio kama ndo unakufa, unakuwa umejua afya yako, unajua ufanye nini ili iweje mambo yaende vipi mzee wangu.
that's how we do it.
Eh, yeah man.
Yes, niko na mchungaji Komando Mashimo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mchungaji, karibu sana kwenye show. Baada tu ya kutangaza kwamba alikuwa na mpango wa kufanya maombi kwa ajili ya Wema Sepetu, kuna vikwazo tofauti ambavyo ulikutana navyo mchungaji.
Eh.
Kabla ya kwenda kwa Amber Rutty, kwanza tuanze na Wema Sepetu. Ni vikwazo gani ambavyo vilipelekea wewe mpaka kusimamishwa kazi kwenye kanisa ambalo ulikuwa unalitumikia muda ule, kutokana tu na kutaka kuanza kumfanyia maombi na kufanya mkesha na kufunga kwa ajili ya Wema Sepetu?
Vikwazo ambavyo nilivipata, mimi nilipata maono. Mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Mungu alivyonipa maono kwa ajili ya Wema, nilivyotangaza ule mkesha kwamba ni mkesha wa maombi ambao ndani yake kuna toba kwa ajili ya Wema Sepetu, viongozi wangu wa dini wakanizuia kwamba inakuwaje unamwombea mtu ambaye si sahihi, mtu ambaye asiyefaa. Na vile vile walitoa maneno makali kwamba kahaba, kitu ambacho hakipo. Kwa sababu hiyo waliniambia nichague mawili: je, mkesha ufanyike au niachie kanisa? Sasa kwa sababu mimi amenituma Mungu kwamba Wema Sepetu ni mtoto wake, anastahili haki za kiungu kama watu wengine. Kwa nikaamua tu jambo moja la msingi, kuachia kanisa na ule ukumbi, nikarudi sasa kumtumikia Mungu chini ya mti.
Sasa ibada sasa hivi nafanya chini ya mti. Sasa kitendo hiki nikashangaa sana. Unajua Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Yeah.
Sasa mtu kiongozi wa dini unasema tumwache Wema hafai. Kinuma sana.
Pole sana kwa hilo na ukapoteza nafasi yako kanisani. Kitendo cha wewe kuamua kupiga hatua zaidi hata zaidi ya familia ya Amber Rutty na kwenda
Kwanza mzee wangu hapo hapo kwanza turudi kwa Wema Sepetu. Kwa sasa hivi mzee wangu hauna kanisa, unafanya maombi chini ya mti.
Kanisa lile ambalo kwa natumia nimewaachia usajili wao kama wao. Sasa na ule ukumbi tayari umeshachukua na wenyewe. Kwa hiyo sasa ninafanyia ibada chini ya mti. Ni kanisa ambalo inaendelea chini ya huduma ya Injili ya amani na usalama kwa watu wote. Sina ukumbi.
Ila halijasajiliwa bado.
Ninatumia kibali kingine. Lakini bado sijapata nini? Sijapata ukumbi kwa ajili ya nini? Ya kufanya zile ibada. Kwa niko chini ya mti tu na watu wangu pale alionipa Mungu.
Okay.
Yes, kama zamani ambavyo tulikuwa tunasoma kwenye vitabu vya dini Bill Sepenga kwamba sometimes watu walikuwa wanahubiri chini ya miti.
Ndio. Ndio maana hata juzi nilikuwa na drive natokea Kibaha, nimemwona mitaa Mbezi mwisho hapo Pastor Komando kama alikuwa anatoa ibada hivi stendi pale Mbezi au nimefananisha mzee wangu?
Yeah. Hivyo.
Haujafananisha, ni kweli kabisa. Kila siku saa 10:30 alfajiri nafanya ibada kuombea safari, kuzuia roho za ajali kwenye kituo cha stendi cha Mbezi. Kila siku. Kila siku saa 10 alfajiri na nusu niko pale mpaka saa 1, saa 2 namaliza kuzuia ajali kwa njia ya maombi. Maana ni maono ambayo Mungu alinipa, nami na nguvu za kiungu za kuzuia ajali.
Yes, tukizungumza tukirudi kwa Amber Rutty, nilikuwa nazungumza na wewe kuhusiana na wewe kwenda kumsaidia Amber na rafiki yake Saidi, na tendo hilo of course kama mchungaji lilikuwa linaonekana ni kama charity, ni kama wewe umeonyesha tu njia ya kusaidia raia kama charity na kusaidia vijana, lakini kuna watu wengine wanaona kwa makosa ambayo labda wameyafanya, wameshaona wale ambao tayari pia wameshawahukumu, kama mchungaji hakutakiwa kufanya jambo kama hilo.
Wanazengo walilaumu sana.
Wale ambao walilaumu na kusema kama mchungaji hukutakiwa kufanya jambo kama hilo, unawajibu vipi kwa ufupi tu?
Kwanza, wanaolaumu wengi ni viongozi wa dini. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Niwaambie hivi, hakuna mtu aliye msafi. Hakuna nyumba ya ibada ambayo watu watakatifu. Mungu anahitaji watu kama hawa. Hata Yesu alimhitaji Maria Magdalena. Kuna Rahabu. Kwa hiyo hatuwezi kuwatenga. Na hakuna mtu mwenye ushahidi moja kwa moja kwamba ana mambo haya. Tusikimbilie kuhukumu watu. Kila mtu ana mapungufu yake. Hakuna aliyekamilika. Biblia inaniambia kwamba watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunaishi kwa toba tu.
Bwana sawa bwana mzee wangu Sam Misago bwana. Kwa pastor aliona lakini video. Sawa. Hebu
Kabla ya kwenda kuzungumza kuhusu video na issue zingine kama hizo, tuenda for a short break. Bado niko na mchungaji Komando Mashimo.
Yeah.
Muda huu unaweza ukatuma maswali yako kupitia Instagram @SamMisago au @BillSepenga.
Abil Sepewis.
Tutayasoma.
Yeah man.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Bill Sepenga alikuwa anazungumza kuhusiana na World AIDS Day, siku ya ukimwi duniani ambayo ni kesho.
Ndio mzee wangu.
Anazungumza kuhusiana na kwenda kupima yeye.
Bwana, mapema sana. Mapema sana.
Ni vizuri kujua hali yako ya afya, know your status.
Sana.
Na miongoni of course mwa watu maarufu ambao wameshafariki kutokana na gonjwa la HIV, South Africa, Lesego Masope,
Ni nani huyo?
Isidingo alikuwa anaigiza kama Leti Matabane, alifariki ilikuwa ni mwaka 2014. Na Nigeria ni baba wa wasanii wa The Kuti Family, Fela Kuti, yeye alifariki ilikuwa ni mwaka 1997.
Yeah.
Mtoto wake anaitwa Femi Kuti, bado ni msanii pia. Na hivi karibuni Kanye, kama mnakumbuka, alikuwa kwenye headlines hivi karibuni baada ya Kanye West kusema kwamba anaishi na roho ya Fela Kuti. Huyu Femi Kuti alikuja na kusema kwamba roho ya baba yangu haipo kwenye maisha yako Kanye West. Ni maarufu sana, ni msanii maarufu sana Afrika Kusini na Afrika pia.